Pole sana kipenzi.
Asante Feti.
Kwa hiyo kipenzi, kwa sasa una wazo gani kuhusu huyu mtoto?
Feti.
Abe.
Mimi sijui hata nafanya nini. Sijui hata naanzia wapi naishia wapi. Kwa kifupi, naona kama dunia imenielemea.
Usiseme hivyo kipenzi changu. Kwa vile mimi nipo karibu yako, wala hata usiwaze. Mimi huyu mtoto wako nitamlea.
Kweli?
Hey, uamini? Mimi nitakuwa nakuja. Nafanya usafi, nafua, namuosha mtoto, nampikia, naenda kazini kwangu.
Feti.
Abe.
Mimi nashukuru sana.
Usiwaze.
Nashukuru kwa hilo.
Usiwaze kipenzi.
Asante kwa kujitoa kwako.
Kwa vile nakupenda wewe na mtoto wako pia nampenda.
Feti, hata mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yeah.
Na umekonda jamani.
Nitanenepa wapi kwa mawazo ya huyu mtoto mamangu? Eh?
Kuanzia sasa nenepa kabisa, wala mimi nipo nitamlea huyu mtoto wako.
Kweli Feti?
Eh, sina kupenda wewe.
Basi mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Usijali.
Tunakula nini leo?
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa ba. Oh, dada wa ba.
Aha, aha. Wewe yo ulifikiri sitokushika wewe yo. Leo nimekukamata, umeyakanyaga leo lazima uumie yo. Hey.
We bwana, umejifanya zumbukuku, yani mtu sielewa. Leo tunakufanya kachumbari. Yani leo afe paka afe panya. Sasa utaangalia nani paka au panya. Yani leo na ukatakata.
Huyu tusimcheleweshe huyu.
Ah, sawa, andaa kombora.
Ah, sasa mnisikilize vizuri.
Tulia, andaa kombora.
Mnisikilize vizuri. Ngosha.
Yo, kimbia.
Ngosha.
Yo, haukimbii.
Unajua mimi kabla ya kumuoa Lazia nilikuwa jeshi.
Awe.
Na jeshi nilikuwa napiga watu wanaokuja na ncha kali kama nyie.
Eti linasema lilikuwa jeshi. Hem, liangalie ili linafanana na jeshi.
Yaani hata Konde Boy jeshi amfikii bwana, huyu ni ng'ombe tu. Hebu andaa kombora moja.
Madam, ile kazi ulioniachia nimeikamilisha.
Ulibaini shida ni nini?
Sasa hapo siwezi nikakwambia, ingalikuwa bado sijaona bado fedha yangu.
Shida ni pesa tu.
Ndio hivyo.
Haya.
Sinyongezeni hiyo madam.
Tulikubaliana shilingi 10,000.
Sasa madam, nimebaini Wambura anafuatiliwa na maskari kwa sababu ana date na mwanafunzi.
Ana date na mwanafunzi?
Yeah, of course.
Umefuatilia ukabaini ni kweli?
Ndiyo, na mwanafunzi mwenyewe Angel, kale katoto kadogo kweli.
Umefuatilia kwa umakini?
Mimi sijawahi kufeli katika ufuatiliaji wangu na uchunguzi wangu. Make ndo kitu ambacho nimekisomea.
Haya.
Siku nyingine.
Basi sawa.
Kimbia.
Sasa Ngosha.
Kimbia.
Kwanza Ngosha wewe. Nadhani kipigo cha juzi kimekutosha. Sihitaji nirudie kukupiga. Sasa hivi nikikupiga sasa hivi nitakuvuruga.
Wewe ulinibahatisha tu wewe. Ulikuta tu mke wangu yupo Lasia, angejua mimi ni shetani. Kisiki tumpige huyu.
Apigwe, si ndio?
Tumpige.
Okay, tengeneza kombora. 1, 2, 3, twende, peleka moto. Apigwe wewe.
Wewe huyu tumuue, huyu tumuue.
Yani
Kisiki.
Kaa chini.
Kisiki, mimi nimeoa dada yako na sina ugomvi na wewe kabisa.
Sawa.
Leo umeshapata kamnyweso kweli?
Yaani wewe unanionaje? Wewe unataka kunihonga au?
Sasa niuzie ili panga. Mimi nalitaka nikupe hela ile ukapige na nilika mnyweso.
We.
Tunabadilishana mambo yanaenda sawa.
Hamna, subiri.
Akupe kwanza hela.
Sina hapa hela.
Ananipa kwanza.
Akupe kwanza hela.
Wewe leta.
Mpe tu kwanza hela.
Leta sasa.
Tunabadilishana mkono kwa mkono.
Yaani Kisiki
Hiyo wewe.
Sasa
haujui tu mimi
Na pia
na wewe unahusika kunionea mimi shemeji yako.
wewe una dada yangu afu ndio.
Ai, Kisiki limeanza kukupiga.
Piga, piga. Aya, tengeneza kombora.
Kisiki, piga magoti hapo.
Wewe limeanza.
Piga magoti bana. Piga nishike tena wewe.
Wewe Kisiki, hili li
Piga.
Wewe Ngosha wewe.
jamaa. Mimi hili li jamaa nalijua hili.
Nilikwambiaje juzi wewe? Piga magoti hapo Ngosha. Piga chini.
Wewe mimi ni uwe tu nakujua unaniuaga.
Piga goti hapo. Nenda chini.
Yaani wewe ni wewe chukua.
Sasa leta hapa hela yangu hapa. Leta hela bana.
Chukua.
Yeah.
Yaani mimi Kisiki, yaani hapa cha kunisaidia hapa ni kukimbia.
Shenzi kabisa wewe. Tena unachukua na hela yangu.
Tunaenda. Amina, wewe unabaki nyuma. Mimi
Angosha, tega huku makalio.
wewe.
Sepa huko.
Unajua wewe Kisiki, mimi nitakuja nikutafute tu wewe Kisiki.
Mimi sitegi. Bwana, wewe ni shemeji. Subiri.
Ehe, nyoka.
Nyoka.
Nyoka huko.
Bye. Wewe.
Nilikuwa nimechoka na safari za maisha, nimeachwa peke yangu katikati ya dhoruba. Mke wangu alinipa mgongo kwa sababu ya ufukara, nikabaki na majeraha, huzuni na maswali mengi. Dada mwenye moyo wa dhahabu, umenipenda bila kuhesabu mali yangu. Umeniona mimi, sio mifuko yangu. Mapenzi yako yamenipa tena nguvu, tena nguvu. Dada mwenye moyo wa dhahabu, umenipenda bila kuhesabu mali yangu. Umeniona mimi, sio mifuko yangu. Mapenzi yako yamenipa tena nguvu, tena nguvu. Adabe mwenye moyo wa huruma, umeninua nilipoanguka njia panda. Wakati dunia ilinifunga milango yote, wewe ulinifungulia mlango wa moyo wako. Kwenye meza za wageni unatabasamu kwa wote, lakini upendo wako wa kweli umenifikia mimi. Hukunitazama kwa viatu vilivyochakaa, ulitazama ndoto zangu zilizokuwa.
Dali,
Yes.
una mpango gani mpaka sasa hivi lakini?
Kuhusu nini tena?
Najikuta uelewi kabisa. Maana ulidai tu loji tunatumia siku mbili tatu, lakini sasa hivi mpaka wiki.
Unaweza ukanikumbusha, si unajua mambo mengi. Oh, Usijali mpenzi, tutaenda tu.
Lini?
Kwani una haraka sana?
Sio haraka. Kwani maisha yetu yamekuwa ya loji jamani?
Mimi nilivuta muda kidogo angalau utumie pesa enjoy maisha. Labda hujapenda hilo tubadilishe.
Ah, kiukweli tu mimi mazingira ya loji sijapenda na wala sio malengo yangu.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Yaani sihitaji nitoke kwenye loji hii niingie kwenye loji nyingine kipenzi. Ninachohitaji tuondoke twende kwenye familia yetu, kwenye mji wetu. Maana humu siku mbili tatu hizo nilikuwa najificha kwamba bwana akiwa ananitafuta mtaani basi asinipate. Lakini sasa imekuwa wiki.
Oh, usijali. Kama ni hilo swala tutashughulikia.
Na sio kwamba tu kwamba uniambie kwamba unashughulikia, alafu nije tena nilale loji. Mimi na wewe tutakosana.
Ah, wewe umekosa uaminifu kwangu tena.
Sio uaminifu nakosa.
Lakini si unaniamini?
Ndio, lakini mimi sipendi sasa maisha ya loji.
Basi usijali. Usijali.
Ah, nakupenda.
Nakupenda. Mai, leo ni siku ambayo nilikuahidi kwamba nitakupeleka nyumbani, yaani kwetu mimi na wewe.
Ama kweli yani nimefurahi. Maana nilikuwa nimeshachoka loji, ilikuwa imeshanichosha. Nilikuwa hata sitamani.
Ah, usijali, si nilikuahidi kwamba nitakupa furaha. Kwa hiyo utakachokisema kwako kwangu itakuwa kama amri, lazima nitakitekeleza.
Haya, nimependa. Maana ahadi zako zote ni za ukweli.
Usijali, nitafanya mambo mengi kwako, ila tukiwa tunaondoka hapa tutapita kwa kaka, maana amenipigia simu kwamba amepata uzuru. Kwa hiyo tutakaa pale siku mbili tatu kumwangalizia mifugo yake, alafu then akirudi tutaondoka.
Sweetheart, lakini si pale kuna mchunga ng'ombe?
Hapana, mchunga ng'ombe hayupo, alafu vijana wanasumbua sana kuwapata.
Na mke mwenzangu?
Wanawake mambo mengi, kazi mara jikoni, kuchunga ng'ombe, hawezi. Ya, kweli, lakini ni jambo la muda mfupi tu, kwa hiyo pale hatutakaa sana.
Sio kwamba tunaenda tena tukakae wiki.
Kwa hiyo huniamini tena?
Na sio kwamba sikuamini, nakuuliza tu.
Nimesema siku mbili tatu.
Siku mbili tu?
Siku mbili tu.
Ya tatu tunaondoka.
Uhakika.
Tumekubaliana kabisa?
Kabisa. Ahadi zangu ni za kweli. Yaani wanaosema ukweli, akitoka Mungu nafuata mimi.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua, hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu wa mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi. Shemeji.